Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Madhambi makubwa makubwa yako 72. Al-Imamu Shamsuddin Adh-Dhahabi kaandika kitabu chake kabisa kinaitwa Al-Kabairu. Madhambi makubwa makubwa yako 72, Sheikh. Mwenyezi Mungu atuhifadhi tusiyafanye madhambi makubwa makubwa, maana unaweza kukosa shafaa ya Mtume siku ya Kiyama, unaweza kukosa kuombewa na Mtume, Sheikh, maana Mtume ni muombezi wa umma siku ya Kiyama, na hiyo ndo i'tiqadi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Achana na wale makhawariji kama Mashia na wengine. I'tiqadi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa ni kwamba Mtume ataombea umma siku ya Kiyama, hilo halina shaka, yeye ni shafiul umma. Lakini ukifanya madhambi makubwa makubwa kutakuwa na uzito kidogo. Madhambi madogo madogo utasamehewa na Mwenyezi Mungu, lakini midhambi mikubwa mikubwa ufanye kazi ya ziada, Sheikh. Kama dhambi moja hii watu wengi hawajui kama ni kubwa, kuapa kwa uongo, alhalifu bilkadhib, kuapa kwa uongo, yani kulichukua jina la Mwenyezi Mungu ukalifanya dhamana ili udhaminiwe, yani upate kuchukua mzigo labda sehemu, umeona? Unalichukua jina la Mwenyezi Mungu ili upate dhamana ya mzigo. Hilo ni balaa, Sheikh. Na Mtume katika hadithi yake nyingine anaita alyaminul ghamus. Hii ni yamini inayomdidimiza mtu jahannam. Yamini ya ghamus, ya uongo. Yani unaapa hali ya kuwa unajua huu ni uongo, ndani ya nafsi yako unajua, isipokuwa unalifanya jina la Mwenyezi Mungu yani kama dhamana, kichaka cha kujifichia, kuficha huo ubaya wako. Allah atuhifadhi inshallah. Watukufu wa Islamu, kama mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu anaapa kabisa, kama wale wauza samaki, anaapa kabisa, hawa bwana wa leo leo, kumbe wa jana au wajuzi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wewe mwambie tu mtu hawa samaki bwana wa jana. Tena ukiwa mkweli, Allah atakufanyia wepesi, utauza tu. Usiseme seme uongo usiokuwa na kichwa wala miguu. Uongo unatakiwa useme kwa ajili ya kunusuru umma, ndio uongo unaojuzu kisheria. Ukiona umma unataka kuteketea, umma wa Kiislamu, unaweza kusema uongo kwa ajili ya kuwanusuru wasiangamizwe na makafiri. Watukufu wa Islamu, sisi ummati Muhammadi, kama tulivyosema kwamba Nabiullahi Musa alitustaajabu. Aliangalia katika zile mbao za Taurati akaona utukufu wetu sisi, akamuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mbona hawa watu wako juu sana, watu gani hawa? Akamwambia, hao ni ummati Muhammad. Hao bwana watatosheka kwa riziki chache ninayowapa, na mimi nitaridhika kwa amali zao chache wanazozifanya. Ndio maana tukawekewa hizi ofa, usiku mmoja tu wa Lailatul Qadri kama miaka 80. Kama utaidiriki Lailatul Qadri ikakukuta katika hali nzuri inayokubalika kisheria, wewe shekhe, itakuwa kama umefanya ibada miaka 83. Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin, Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000, shekhe. Alafu amrun mustatirun, ni jambo ambalo limefichwa, hakuna mtu anajua lini Lailatul Qadr. Hata Mtume kahadithia kwamba tu kaonyesha ishara tu, itafuteni katika witiri za mwisho za Ramadhani, lakini sio lazima iwe katika witiri ya mwisho, japokuwa hadithi ziko nyingi zinaashiria hivyo. Inaweza kuwa hata mwezi 11, sio lazima iwe 21, au inaweza kuwa mwezi 7, sio lazima iwe 27.
Almuradi watu wafanye juhudi zaidi, lakini watu wameganda katika kumi la mwisho kwa sababu ya kumuona Mtume. Sheikh, watu wamemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anazidisha juhudi katika kumi la mwisho. Kwa hiyo wanawachuoni wengi ukiwauliza, ukiangalia katika vitabu vyao wanakwambia Lailatul Qadr inapatikana katika kumi la mwisho, na hii ndio arjah, maana umma mwingi wa wanawachuoni wamekubali hilo kwamba inapatikana katika kumi la mwisho. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mama Aisha radhiyallahu anha alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anazidisha juhudi katika kumi la mwisho. Kana Rasulullah, Bibi Aisha anasema kana Rasulullah, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, idha dakhala al-ashru al-awakhir min Ramadhan, zinapoingia siku 10 za mwisho za Ramadhan, yani kumi la mwisho, shadda mizara, anafunga vizuri kikoi chake. Kikoi kinachokusudiwa hapo ndugu zangu sio nguo. Usije ukajiumiza ukawa unajifunga seruni kwa nguvu. Kikoi hapo kinachokusudiwa kingine kabisa. Shadda mizara, anafunga vizuri kikoi chake, maana yake anafanya juhudi. Na wafasiri wengine wa hadithi wanasema, akina Imamu Nawawi, kana la yati ahlahu, alikuwa hatendi tendo la ndoa, yani hawaingilii wake zake katika kumi la mwisho. Idha kana mu'takifan, akiwa akakaa i'tikafu msikitini. Kwa hiyo ukikaa i'tikafu hapana ruksa, uwe mbali nao mzigo ukikaa i'tikafu. Lakini ukikaa wapi i'tikafu? Kama haukukaa i'tikafu, shauri yako mwenyewe, hakuna tatizo. Si uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa kuingilia wake zenu usiku wa saumu. Shekhe, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, nyinyi ni nguo zao na wao ni nguo zenu. Yani manake stara ya mume iko kwa mkewe na stara ya mke iko kwa mumewe. Mnastiriana, manake mnaondosheana matamanio. Takiwa upige mzigo kweli kweli, shekhe. Sio maneno ya kihuni hayo shekhe, hiyo ni haki. Unafahamu siara, unatakiwa ufanye kazi kweli kweli shekhe, kama vile unavyoona ukisema Allahu Akbar, ile takbiratu ihram, si unakuwa makini juu ya Mungu? Basi na kwenye mzigo kuwa makini shekhe. Ukifanya mistake tu naweza kunyang'anywa hivi hivi. Watu wanafanya ufundi shekhe. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafundisha kila kitu na Mtume Muhammad akafundisha kila kitu. Siku moja nilikuwa nikiwaelekeza vijana fulani hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na jambo la jimaa, ile muqaddimatul jimaa. Kila kitu kina utangulizi shekhe. Kwa hiyo tukawa tunazungumzia kuhusu mudaaba, namna ya kufanya romance. Akaniuliza yule, kwani hii imo hii? Nikamwambia ala, kumbe hata hajui kama yale mambo yamo katika Uislamu. Tazama tulivyokuwa tuko mbali na dini. Yeye anawasifia wazungu, mzungu anajua nini shekhe? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laana Allahu man ata mraatahu bila mulaaba, Mwenyezi Mungu amemlani mtu mwenye kumwingilia mkewe bila ya kumtayarisha. Sio baskeli yenyewe huwezi kuendesha mpaka uweke vizuri pedeli. Kwa hiyo ukiwa i'tikaf msikitini hapana ruksa kufanya jimaa, lakini kama hauko i'tikaf ruksa. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Hayo ni maneno ya Mungu hayo. Kwa hivyo sisi tuna bahati ummati Muhammad, Katika kumi la mwisho tunapata Lailatul Qadri. Hiyo haipatikani mwezi mwingine wowote katika mwaka isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tusizembee. Kana Rasulullah idha dakhala al-ashru al-awakhir min Ramadan shadda mizara, Mtume alikuwa zikifika siku 10 za mwisho za saum za Ramadhan anafunga vizuri kikoi chake, yani kama vile mwanamke akiwa anataka kupigana na mwanamke mwenzie anafunga kanga au kitenge kiunoni, kinaitwa kibwebwe kile, yani hapo yuko tayari kuweka mkono, yani manake kajiandaa. Kwa hivyo Mtume alikuwa anajiandaa katika siku 10 za mwisho katika kuzidisha ibada. Wa aiqadha ahlahu, anawaamsha familia yake, wake zake anawaamsha. Mtume hakuwa na mke mmoja. Mke atakuwa mmoja bwana, hata ukikasirika stahimili. Mke awi mmoja, wake kuanzia wawili. Hata ukikasirika stahimili tu. Mke mmoja sasa itakuwa tena kama mamako mzazi, maana mama mzazi ndo mmoja, au nyinyi mnasemaje? Kwani haki sitabaki pale pale kuwa haki tu? Mama mzazi wanakuwa wawili. Yaani nani alikaa kwenye matumbo mawili? Sote tumekaa kwenye tumbo moja tu. Unakaa na mke mmoja mpaka unakufa kweli? Mimi bwana naogopa kweli kweli kuongeza mke mwingine. Unaogopa haki yako wewe mwenyewe, unaogopa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na akisikia kama hivi tunazungumzia, anaenda kumwambia mkewe, bwana kule kwetu bwana kaja shehe mmoja wa Rufiji huyo balaa huyo. Eti anasema tuongeze mke mwingine, mimi simtaki hata kumuona yule shehe. Usimlete huyo. Huyo usimlete kabisa, mkewe anasema. Huyo balaa huyo. Kwani haoni yeye kama kuna aya zingine kang'ang'ania aya hizo tu? Ukiwa na wake wawili, watatu mpaka wanne, Mwenyezi Mungu anakutizama kwa jicho la huruma, Sheikh. Na laiti kama tungekuwa tunaoa oa sana, wewe watatu, mimi wawili, yule wanne, huyo mmoja, yani tungewaoa sana hawa kina mama, dunia ingeingia nuru, Sheikh. Mungu angeabudiwa vizuri. Hii mabalaa unaona yanaongezeka kwa sababu ya uzinifu, Sheikh. Watu mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani wanafanya zinaa. Sasa unafikiri Mungu atafurahi namna hiyo? Mwezi ambao imeteremshwa Qur'ani ndani yake, mwezi mtukufu umeitwa mwezi mtukufu kwa sababu ya ile Qur'ani kuteremka ndani yake. Miezi mitukufu ni minne tu, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, na mwezi mwingine umekaa pembeni, mwezi wa Rajab. Hiyo ndio miezi mitukufu. Huu mwezi wa Ramadhani umeitwa mwezi mtukufu kwa sababu gani? Kwa sababu kuteremshiwa ndani yake Qur'ani, kuteremshwa Qur'ani. Tena sio wakati wa mtume tu, hapana. Qur'ani yote aliichukua Sayyidina Jibril mbingu ya saba, akaileta Baitul Izza, mbingu ya kwanza. Angalieni katika tafsiri ya Imam Abil Fida Ismail ibn Umar ibn Kathir, ilichukuliwa Qur'ani yote mbingu ya saba ikaletwa Baitul Izza, mbingu ya kwanza. Hapo sasa ndo Jibril akawa anachukua kidogo kidogo kwa muda wa miaka 23, Sheikh. Anaichukua anaileta kwa mtume kidogo kidogo, ala hasbi alwaqa'i, kutokana na matukio. Likitokea jambo inaletwa aidha sura nzima au aya mbili au tatu au moja, namna hii. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata wakati huo ilipotoka huko katika mbingu ya saba kuletwa hapo mbingu ya kwanza, ilikuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tena siku ya Lailatul Qadri. Angalia hata katika At-Tafsirul Kabir ya Imam Aba Jaafar Muhammad ibn Jarir at-Tabari. Yani hiyo Qur'ani imeteremshwa katika usiku wa Lailatul Qadri, sio ile kuchukuliwa pale tu kidogo kuletewa mtume kutokana na tukio.
Hata ile kuchukuliwa kutoka mbingu ya saba kuja mbingu ya kwanza ilikuwa Lailatul Qadr, ilikuwa usiku wa Lailatul Qadr, tena mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mwezi huu umepata utukufu kwa sababu gani? Kwa sababu ya Qur'ani kuteremshwa ndani yake. Na ile tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, ndo mwezi ambao wanateremka malaika wengi. Lazima utukuzwe huu mwezi. Umepata utukufu kwa mambo mengi. Malaika wanateremka 70,000 Sheikh katika usiku ule wa Lailatul Qadr, wakiongozwa na bwana mkubwa kabisa Sayyiduna Jibril. Huyo ndo raisul malaika, ndo rais wa malaika wote. Watanzania rais wao siku hizi mwanamke. Rais wetu nani? Mwanamke au mwanaume yule? Mbona mnakaa kimya? Mwanaume yule, mwanamke. Si ubaya, si rahisi. Kwani ile si jinsia tu? Watu wengine, oh, haiwezekani, haiwezekani, rais mwanamke haiwezekani. Ndio ishawezekana, ndio ishawezekana sasa. Sasa afadhali huyu hajawahi kuambia watu waliabudie jua. Yeye mwenyewe Muislamu atawahimiza watu kuswali, hawezi kuambia watu waliabudie jua. Yule malkia wa kule Saba kule Yemen, Yamani kule, kulikuwa na malkia mmoja, mama mmoja anaitwa Balqis. Yule alikuwa anawalazimisha watu na kuwashawishi waliabudie jua, waache kumwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini alikuja kusilimu yule katika utawala wa Nabiullahi Suleiman ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Na katika baadhi ya riwaya zinaonyesha kwamba Nabiullahi Suleimani alimuoa yule mwanamke. Kwa hiyo ndugu zangu, ninachokusudia kusema ni kwamba sisi ummati Muhammad tuna faida nyingi.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.